Bana fresh ndugu yangu.
Safi, uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa.
Kwa mazingira yalivyo hapa Mtwara, Lindi Nachingwea Nangurukuru au wapi?
Ah, maeneo haya kweli maeneo ya kinyumbani nyumbani fulani hivi.
Nyumbani fulani hivi.
Bwana, hapa ni kijiji cha Makumbusho ama Makumbusho ya Taifa, Kijitonyama, ndo tuko hapa hii leo. Yes.
Kwa namna ambavyo mazingira umeyaona yani na kukumbusha nini unakumbuka mazingira yalivyo, miti, nyumba, vibanda tofauti tofauti?
Yani baada ya kuingia hapa nikakumbuka kijijini kwetu Mahuta. Yani mazingira yanafanana, miembe na kwetu miembe ipo ya kutosha, miti, hali ya hewa ile, alafu na nyumba zilivyo, nyumba za nyasi ama nyumba za tembe, tunaitaga hivyo, yani zimenikumbusha Mahuta kweli kweli Mtwara, lakini vile vile imenikumbusha zamani tukiwa wadogo, tulikuwa tunakwenda kwa baba yetu mkubwa, babu yake na mama, sehemu moja inaitwa Samuye Shinyanga, nje kidogo ya Shinyanga mjini kuna mazingira kama haya, nyumba hivyo ya tembe. Alafu hapa kwenye kijiji cha Makumbusho nyumba za makabila zote zinapatikana. Sikuwahi kujua, lakini nyumba zote hapa zote zipo. Kwa hiyo nimefika hapa nikakumbuka yale mazingira ya Samuye, tunakwenda kwa babu mkubwa na enjoy, mnakula embe, yani ni unapata ile hisia ya asili yako kweli kweli yani. Yeah.
Sawa Semaji, kwa niaba pengine ya Simba au hata wewe pia kwa hiki ambacho umekiona hapa, kwa mtu ambaye hajawahi kufika, mtu mwingine anasikia, wengine walishafika labda akiwa wadogo miaka mingi, kazi kubwa ambayo kijiji cha Makumbusho ya Taifa imekifanya, ni nafasi ya kuweza kuwazungumzia kabla ya kwenda kwenye ambacho tunakihitaji.
Yeah, kijiji cha Makumbusho ambapo kipo hapa Makumbusho Kijitonyama. Mi mwenyewe Dar es Salaam kitambo, lakini kwa mara ya kwanza nimeingia, umeona, na mara zote napita tu, naweza nikapita njia hiyo ya kwenda chini huku ama nikapita barabara kubwa hii ya Bagamoyo Road, lakini sijawahi kuingia humu ndani. Nimeingia humu ndani hii leo kwa mara ya kwanza, nime enjoy, nimepata ile hisia ya asili yangu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahimiza Watanzania wana Dar es Salaam. Alafu najua kiingilio shilingi ngapi? 2500 kwa Mtanzania.
Kwa mtu mmoja tu.
Buku mbili jelo kaka. Rahisi mno. Umeona. Na nadhani imewekwa hivyo ili kumwezesha kila Mtanzania aweze kumudu. Kwa hiyo tuje tuangalie asili yetu, tuwalete vijana. Na unajua kitu kingine, hizi nyumba za namna hii zinapotea kwa kasi sana, kwa sababu vijijini kule watu wanapata hela, mtu ameshavuna zake korosho anaibadilisha nyumba yake, au watoto zake mjini huku wanamtumia hela, nyumba inabadilika. Kwa hiyo nyumba hizi za asili zinapotea kabisa. Kuna sehemu nimekiona kama kichanja hivi.
Kichanja ni cha ndizi, cha nini?
Hiyo zamani tulikuwa tunatumia kuwekea vyombo.
Ndio, ukishaviosha.
Ukishaviosha, ehe. Lakini vile vile hiyo kichanja kilikuwa kinatumika kuwekea ushakatakata mahindi nani miogo unaweka juu pale unaanika makopa. Hiyo ni kwa Mtwara. Kwa huku Shinyanga tunakatakata viazi tunaweka pale juu, inaitwa matobolwa.
Au samaki wakauke, dagaa.
Historia Tanzania iko hapa kaka. Kwa hiyo walete vijana waje wajifunze asili yao, una enjoy kusema kweli. Alafu kuna hali ya hewa fulani ambayo ukikaa nje ya kijiji cha Makumbusho hauipati hiyo hali ya hewa. Nakwambia Tofauti kabisa.
Kwa tofauti kabisa. Bwana semaji, kuna taarifa nyingi tofauti tofauti zinazungumzwa, mambo yanazungumzwa zungumzwa, Simba inaenda pre-season huku, watu wanasema huku, wanasema huku. Sasa kutoka kwako taarifa rasmi ni ipi? Timu itakwenda pre-season wapi? Inaanza lini? Itaondoka lini? Wakati gani? Na yote ambayo yanahusiana na maandalizi ya msimu ujao kwa lugha rahisi pre-season.
Tunataraji kuanza kambi yetu ya maandalizi ama kambi yetu ya mazoezi ama pre-season. Vipi? Okay, sawa. Twende. Tunataraji kuweka kambi yetu ya maandalizi ama kambi yetu ya mazoezi kwa maarufu pre-season ambayo tunatarajia kuanza kuondoka nchini Tanzania tarehe 30 alfajiri kwenda kuweka kambi nchini Misri katika mji wa Ismailia. Tutaondoka hapa siku hiyo ya Jumatano tukiwa na asilimia kubwa ya wachezaji ambao tunakwenda kuwatumia msimu ujao, na tutaweka kambi ya takriban majuma 4 kwa maana ya wiki 4 kwa ajili ya kufanya maandalizi. Tukiwa Ismailia nchini Misri, tutacheza mechi kadhaa za kirafiki zisizopungua 4 3, tutakuja kuwajulisha baadaye ni mechi dhidi ya nani, lakini kikubwa kabisa ni kambi ambayo itakuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wetu. Tunarejea tena Ismailia ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Msimu wa mwaka juzi tuliweka kambi Ismailia pale pale Misri kwa sababu ni mji tulivu na ziko hoteli ambazo ukikaa unapata huo utulivu na unapata facilities kwa maana ya vifaa na mazingira mazuri ya kufanya maandalizi yako.
Kwa namna ambavyo timu ilivyo, kuna wachezaji wako kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa maana Taifa Stars, lakini pia watu wafahamu kocha mkuu amesharejea, hajarejea, wachezaji waliosajiliwa watakuwepo, wengine watajiunga huko huko na taarifa za namna hiyo.
Ya Mwalimu Fadlu amesharejea nchini tangu wiki iliyopita, yeye pamoja na wasaidizi wake wote wako hapa nchini, na tarehe 25 alikutana kwa mara ya kwanza na wachezaji wote wa Simba Sports. Akafanya nao mazoezi ya kwanza ambayo ilikuwa ni gym kwa ajili ya kuweka mili sawa sawa, na wachezaji wameendelea kuingia tofauti tofauti kwa ajili ya kuongeza idadi, na mpaka sasa tuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao tutakwenda nao pre-season pale nchini Misri. Wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao wataendelea na majukumu yao hayo, na kuna uwezekano mkubwa kama Tanzania, na tunaomba iwe hivyo, Tanzania ifike mpaka fainali. Maana yake ni kwamba hawa wachezaji hawatoenda kabisa kambini nchini Misri, watakuja kuungana na timu itakaporejea, kwa sababu fainali ya CHAN ni tarehe 30. Tayari timu itakuwa imesharejea Tanzania ikiendelea na mipango mingine ya Simba Day pamoja na kusubiri kuanza kwa msimu. Kwa hawa ambao wako kwenye kambi ya timu ya taifa, wao hawatokwenda kabisa Misri tukifika fainali timu ya taifa ya Tanzania, na tunaomba dua iwe hivyo tufike fainali. Ikitokea la bahati mbaya, tutaangalia muda uliobaki na muda ambao wachezaji wanapatikana kwenda kujiunga na wenzao. Lakini yote kwa yote ni kwamba kikosi kimekamilika na wapo wachezaji wengine wenyewe wataondoka moja kwa moja kutoka kwenye nchi yao kwenda Misri kuungana na timu. Kwa kifupi ni kwamba tunakwenda kuanza pre-season tukiwa tumekamilika kwa asilimia kubwa zaidi. Makocha wote wapo na asilimia kubwa wachezaji wote wapo kuelekea kwenye kambi yetu.
Sawa, sambamba na hilo, vipi kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya? Tunaona tu mara si mchezaji alicheza FIFA Club World Cup, mara si tuna Caicedo, mara si lelelele Palmer, hilo la kwanza. La pili, vipi kuhusiana na thank you? Zimeshamalizika au zitaendelea?
Thank you kama zimebaki mbili ama tatu, nasubiri kupewa taarifa rasmi. Wapo wachezaji kama watatu hivi tunaweza tukaachana nao kama mambo yatakwenda vizuri. Kibu Dennis Prosper, Shema Lon Fondo pamoja na Edwin Charles Balua. Mambo yakienda sawasawa, basi tutaachana nao kwa maana ya kufanya biashara ya kuuza. Mambo yasipoenda sawasawa, manake watarudi kuja kutumikia mikataba yao. Wote bado wana mikataba na Simba Sports Club. Huo ni kwa upande wa thank you. Kwa upande wa welcome, tumesha wiki hii kuanzia Jumanne tunaanza kuangusha mashine moja baada ya nyingine.
Tumeisubiri kwa hamu sana siku hii na tuliitengeneza hii siku, tuliitengeneza hii hamu. Wanasema ukitaka kusikia maji yana ladha, basi kunywa ukiwa na kiu. Si wasemaga maji hayana ladha, huyo mtu hana kiu. Sasa utaka kujua kama maji ni matamu, subiri ukiwa na kiu. Kwa hiyo tumeitengeneza hii ladha, mashabiki wa Simba wapate hamu, alafu baada hapo tuanze kuwalisha kidogo kidogo. Kwa hiyo kuanzia wiki hii tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine, na tulichokitaka sio unatambulisha leo alafu unakaa baada ya muda unatambulisha tena. Tulichokitaka ni bandika bandua, yaani tukianza kushusha mashine ya kwanza inakuja ya pili, ya tatu, ya nne mpaka unamaliza. Kwa hiyo ndani ya wiki hii, leo Jumatatu iache, kuanzia Jumanne kwenda mbele, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaanza kushusha mashine moja moja. Tayari wachezaji wote wameshafika, wale ambao tunahitaji kuwatambulisha, na mipango yote ya video na picha na mambo ya kitaalamu yameshakamilika, ni kuachia tu moja moja.
Katika hao ambao unasema pengine naweza tukaenda tukaachia, tulitengeneza hamu hapo katikati, herufi 6, jezi namba 6, ndani yake kikawekwa si ni nyimbo, si ni biti, si ni instrumental ile ya Zanzibar. Comment ulizisoma?
Nimesoma.
Nyingi zilikuwa zali.
Wengi wanamtaja Faisal.
Haya, yumo huyo?
Mjadala wa Faisal niliufunga rasmi, nikasema kwa sasa tumwache kwanza kijana aipambanie Taifa Stars, aipambanie Tanzania. Unajua tunaweza tukawa tunampotezea concentration. Leo kazungumza, leo katajwa huku, kesho katajwa kule, inampunguzia hata yeye mwenyewe umakini wa kudili na kazi yake. Tutaufungua rasmi huo mjadala baadaye, lakini kwa sasa tuufunge na namba 6 tuliyomaanisha pale, na yenyewe watu wataijua ndani ya wiki hii, ndani ya juma hili watajua nini maana ya namba 6 tuliyoimaanisha sisi.
ndani ya juma hili, Sawa semaji. Ukiondoka hapo, hapa katikati hapa kuna matamanio au matamanisho kama si matatu yanaweza kawa amezidi hapo. Kuna hilo tamanio la kwanza tumewatamanisha watu namba 6, umesema ndani ya wiki hii litafahamika. Lakini kuna video moja kali sana ya kinyama ubaya ubwela imefanyika hapa katikati, watu wako baharini wamezama, wewe umezama baharini, kumbe ndugu yangu unazama kama samaki, huniambii, umeingia chini, mara sijui sanduku sajili 2025 26, kuna mrembo mle ndani ameonekana, Republic kwa maana ya kitengo cha habari cha Simba kimeonekana na watu wengine tofauti tofauti. Pengine kwa nafasi yako unaweza ukatueleza idea ilivyokuwa, wazo lilivyotoka, kwa nini kimefanyika vile na maeneo yote hadi ile video inakuja kuonekana kwa jamii.
Idea kama ile ya kuzalisha kitu kama kile huwezi kukipata popote kama hauna akili za Hollywood. Unaijua Hollywood?
Naijua kaka.
Kama hauna akili za Hollywood huwezi ku develop idea kama ile. Hata sisi tuna akili za Hollywood, ndio maana tukaweza kukaa chini tukachora mchoro kama ule. Ile ukiangalia kama ni movie baba.
Ni kweli kabisa.
Yaani ile ni movie kamili imejitosheleza
kabisa ya Hollywood, ilichukua tuzo
ya Hollywood ile kaka. Ile movie kabisa. Watu wamekaa wanapanga mipango. Sijui umeelewa?
Sasa ili inoge, anzia mwanzo, yani ilikuwaje nini mpaka tuje mwisho.
Tulikaa kwanza, ile idea sio ya mwaka huu, ile ya kwenda chini ya bahari sio mwaka, Ya mwaka juzi.
Kumbe.
Tulikaa nayo tukasema muda ukifika tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tulitengeneza hiyo idea kwenye vikao vyetu watu wa media bana, tunafanyaje? Tukapata hiyo idea tukaiweka pending. Baada ya hapo mwaka huu sasa tukarejea tena katika meza yetu ya mawazo, tukasema bana, kuna ile idea, huu ndio muda wa kuifanyia kazi. Tunafanyaje kazi sasa? Tuwe na mchoro hivi, tuwe na plani ya kwanza ya nchi kavu Plani ya pili ni chini ya bahari. Okay, chini ya bahari tunafanyaje? Bahati nzuri mimi kwenye kupitapita kwangu nikakutana na mdada mmoja mzuri anaitwa Farhia Elmi. Namuona anacheza cheza chini ya bahari, anaingia chini ya bahari. Nikasema huyu atatufaa kwenye ile idea yetu. Nikamtafuta. Nikamtafuta kupitia bwana mmoja anaitwa Farahani Kihamo. Nilishamuona akifanya mahojiano kupitia chaneli yao. Nikamwambia naomba namba ya huyo mtu. Najua alinijibuje?
Alisemaje?
Hii nchi na watu wahuni sana. Shehe, unataka kuongeza mke nini?
Na mimi nipo kuna hiyo safari kaka. Kaka, jibu linafika nyumbani ile kaka.
Nikamwambia leta namba baba, mimi nifanye kazi. Kwa hiyo akanitumia namba ya Farhia, nikamwengage, nikakutana naye, nikampa concept, naye mwenyewe alikuwa surprised sana. Akashangaa yani, hiyo kitu inawezekana kweli? Nikamwambia inawezekana, twende tukafanye. Kwa hiyo baada ya hapo yeye akajiandaa kwa upande wake kwenda chini ya bahari. Kwa hiyo ikabidi tutafute mpiga picha ambaye ni mtaalamu wa kupiga picha za chini ya bahari.
Mzigo wenyewe haujadownloadiwa ule.
Kaka, nchi na hatari bwana. Kwa hiyo Farhia akamtafuta huyo mtu, jina limenitoka tu kidogo hapa. Akamtafuta, tukazungumza naye, tukakubaliana kila kitu. Yeye ana vifaa vyote vya kuzama navyo chini ya bahari. Tukabidi tukatafuta tena watu ambao wanakodisha boti na vifaa vya kwenda chini ya bahari. Kwa hiyo kwa upande huo tukawa tumemaliza. Kwa upande wa nchi kavu sasa, tukabidi tutengeneze idea. Zilikuwepo idea kadhaa kadhaa, lakini tukapata ile moja kwamba watu wamekaa wametulia kwenye ukumbi, alafu mimi sasa nikiwa kama chief commando tycoon nakuja kupresent kwa watu wangu nini tunakwenda kufanya. Ukiangalia pale ambapo tulikuwa tumekaa nyuma, kuna taarifa nyingi, kuna picha za watu, kuna viulizo, kuna heka heka nyingi kule. Ile yote ni wapi tunapita. Lakini baada ya kupresent hivyo tukawa tumeshapata majibu ya kwamba tunachokwenda kukichukua kinapatikana chini ya bahari. Pale Chiko Ushindi akakunjua ramani. Mimi nikaonesha ramani ilipo na tunapotakiwa kwenda. Ukiangalia pale kuna mshale inaonesha tuko hapa, tunatakiwa kwenda chini ya bahari. Pale imeandikwa Indian Ocean. Sijui umeelewa.
Kama tuisha.